Jamani wadada ambao mko makazini, kuna tabia ambazo mabosi wenu wanatuambia hawazipendi. Wanatuambia jamani, ndio mmetuletea kitu gani? Mbona inakuwa tena kero? Mbona inakuwa tena kwangu mimi inakuwa ni stress tena. Kwa nini? Oh, dada yani ananiomba sana, anaombaomba sana vitu. Dada yani anakuwa ni mtu wa kujieleza shida kila siku kila siku, anataka umsaidie. Ehe. Jamani wadada, hizo tabia sio tabia nzuri. Tabia za ombaomba sio tabia nzuri, ni tabia za kimaskini. Na hizi najua ni kwa sababu ya malezi na makuzi ambayo tumelelewa kwenye jamii yetu hii ya kuwa tegemezi, especially wanawake tumeaminishwa zaidi utegemezi kuliko kutoa msaada, kuliko kufanyika msaidizi ya msaidizi ili neno msaidizi ni neno la kibibilia kabisa, na in fact kwenye PhD yangu, research yangu ninayofanyia kazi ni kurudi kwenye usaidizi ule wenye tija, wenye nguvu ambao Mungu alikusudia, especially wanawake. Maana tumetoka kwenye usaidizi wenye nguvu, usaidizi wa msaada, maana msaidizi ni mtu anayetoa msaada. Tumerudishwa kwenye usaidizi ambao ni utegemezi ya wasichana, wanawake. Fikra zetu ziko zaidi kwenye utegemezi. Kwa hiyo hiyo ndio research yangu ya PhD, kuwasaidia wanawake kurudi kwenye ule usaidizi wenye tija, usaidizi wenye nguvu. So hata dada wa kazi unaenda pale nyumbani kama msaidizi, fanyika msaidizi mwenye nguvu, kuwa msaidizi mwenye tija, mwenye nguvu. Sio unaenda tena pale unakuwa wewe ndio mzigo, unakuwa tena wewe ndio tegemezi, unakuwa tena wewe ndio ombaomba, eh? Unakuwa tena wewe ni wa kujiliza na kueleza shida zako kila siku, yani kila siku wewe ni wa kuja na shida hii, kila dakika, kila wakati ni wakuja na shida hizi. Sijui mtoto wangu kafanyaje, sijui mamangu kafanyaje, sijui tuna nini. Yani inakuwa ni kero. Hiyo ni kero, na hizo ni tabia za kimaskini. Na wako mabosi ambao wanasema kabisa, kwa kweli huyu dada hapana, hata kama anafanya kazi lakini amezidi, ni ombaomba, ni mzigo, ni mtu ambaye yani anawaza tu kusaidiwa muda wote. So sisi kazi yetu ni kuwaelekeza, jamani wadada, hizo tabia ni mbaya. Mnapoenda kujianika huko kwa mabosi wenu, msidhani kwa sababu mmetuficha mnawaambia wao, sisi habari zinatufikia, kwa sababu sisi mabosi tunawahakikishia kabisa, na mkataba wameusoma, na nyinyi tumewaambia kwamba wewe umeenda pale kufanya kazi, wewe umeenda pale kuwa msaada, nenda kawe msaada kweli wenye tija. Lakini unapoenda pale na kuanza kujilizaliza na kueleza shida zako, usifikiri bosi anakusikiliza. Lakini wengine wanatuambia, hata kama sio wote waliotuambia, lakini wengi wanatuambia. Dada akasema ana shida hizi, mara mtoto wake kafanyaje, mara sijui mama yake kafanyaje. Kwa hiyo bosi kwake ni kero, anavyotuambia ni kitu ambacho kinamkera. Kwa hiyo anataka tuone namna gani ya kukwambia. Of course sisi tuna kaunafiki fulani ambako uwaga hatupendi kuambia watu bwana, hizi tabia sitaki. Mimi wafanyakazi wangu nawaambia kabisa, shida zako ni za kwako. Fanya kazi zangu vizuri, mwisho wa mwezi ukifika nakupa hela yako, uende ukamalizane na matatizo yako. Mimi usije ukaniambia sijui mtoto wangu kafanyaje, sijui mama wangu kafanyaje, mimi I'm not interested. Mimi mwenyewe na shida zangu ambazo siji hapa kukueleza wewe. Oh, sijui unajua wanangu, sijui nini, sijui mamangu. Ah ah. Kwa hiyo mimi huwa nawaambia kabisa, yaani nachora mstari kabisa. Tunafanya kazi ndio, mahusiano yetu ni ya kikazi ndio. Mwisho wa mwezi nitakulipa hivi, kazi zangu nazotaka ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Matatizo mengine, shida zingine, hizo ni za kwako, utapambana nazo kivyako. Usije ukaniongezea mimi stress. Mimi kichwa changu tayari kina mambo mengi, sihitaji kuwaza na ya kwako. Straightforward. Sasa sio mabosi wengi ambao wako hivyo. Wengi ndio hao wanasikiliza na kuonea huruma, wengine ndio hivyo, ataweza hata akasaidia kidogo, lakini yani moyoni, yani hicho kitu hapendi, hakitaki. Anatupigia simu kwa ajili ya kutuambia jamani, huyu dada yenu, dada yenu ana stress bwana. Yani yeye ni kunieleza tu shida zake, mara aliniambia hivi, mara aliniambia vile, mara nikopeshe, mara sisi mpaka tumewambia jamani, mambo ya kukopeshana, huyo akiondoka usije ukatuambia sijui nilimpa hela. Hapana. Kila mtu afanye kila anachotakiwa kufanya, aishi ndani ya uwezo wake, apambane na bajeti zake, atumie kila anachokipata. Ndio na ndio Mungu anavyotufundisha.
Hizo ndio training za kuwa mwaminifu kwa yale madogo, alafu Mungu akuamini kwa makubwa. Lakini utakapotaka uishi nje ya mshahara wako, bosi awe anakuongezea hela, saa nyingine stories za uongo hazina ukweli wowote, basi tu ili mradi kwa sababu umeona bosi wako ana hela, ana maisha fulani, basi uongo uongo mwingi, ili mradi uwe unapata hela vingine ambavyo, jamani, hizo tabia ni mbovu, hizo tabia sio nzuri. Na kwa sababu unafanya hivyo vitu, pengine we unajua unajisaidia, lakini Mungu anayekuona sirini hawezi kukupa hatua zaidi, kwa sababu hauna uaminifu. Uaminifu Mungu amekuweka kwenye hii kazi kama sehemu ya training ya uongozi, uongozi katika kumanage kile kidogo unachokipata. Huo ndio uongozi namba moja. Uongozi ni kwamba uweze kumanage mshahara wako unaopata huo wa mwezi, kwa sababu kwanza kazi hizi kwenye kazi za ndani unakula kwa bosi, unalala kwa bosi, huna bili, huna kodi, huna chochote. Kwa hiyo katika hicho unachokipata jitahidi kukiweka vizuri. Ya, wengine ni tamaa tu, kuna mavitu mnataka ya tamaa, ndio maana mnaanza kuongea ongea mastori ya uongo na mashida shida. Anyway, hata kama ni shida kweli, lakini pambana na shida zako, shida zako sio za bosi wako. Kwa hiyo hizo ni tabia mbovu, ni tabia mbaya, ni tabia za utegemezi, ni tabia za umaskini, ni tabia za omba omba, hazifai, hazipendezi, yani hazina mvuto hizo tabia. Tabia zenye mvuto ni tabia za msaada. Unapokuwa msaada, umeenda kwenye nyumba ya mtu, fanyika msaada wenye tija, msaada wenye nguvu. Mtu anajua kabisa kweli nimepata dada. Mwisho wa mwezi anakupa cha kwako, majukumu yake unafanya vizuri, kila siku unajiboresha, unahakikisha yani bosi wako anaona tija ya kuwa na wewe na sio anaona kero ya kuwa na wewe. Kwa hiyo hayo matabia wadada acheni, na sisi hapa tunawakataza sana sana kabisa, tunawakataza, lakini huwa mnaenda huko mnajitoa, mnajizima data, mnaanza kujieleza, mnavyojianika, mabosi wenu wanatuambia, sio kwamba wanabaki wengi, wanatuambia hayo matabia sio matabia mazuri. Kwa hiyo jitahidini sana kujirekebisha katika hilo. Wewe ambaye unataka kujenga tabia nzuri za pesa, mimi naziita tabia za pesa. Tabia za pesa sio za utegemezi, sio za uombaomba, sio za kujifanya kama yani wewe ni victim, Yani si nisemeje? Tabia za pesa ni tabia za ujasiri, tabia za mtu ambaye anajua anachokifanya na anakifanya kwa ubora, kwa kujiamini, kwa uaminifu, kwa uadilifu. Hizo ndio tabia za pesa na hizo ndizo tunazowafundisha. Kwa hiyo kwa dada ambaye yuko kazini, jitahidi kuongeza maarifa. Kuna mwongozo tumewawekea hapa, tena unasema kabisa unataka kulipwa zaidi, mbinu za kulipwa kama professional dada au smart dada. Kuwa dada mwenye tija, kuwa dada mwenye kutoa msaada, kuwa dada yule ambaye haui kero kwa bosi wako au kwa jamii yako inayokuzunguka. Na mimi ni mfano hai, mnanijua kabisa. Mimi niko hapa sasa hivi, niko naendelea kusoma, naongeza na, nazidi kujinoa kama nilivyosema kwenye ngazi yangu ya PhD ya theolojia. Ninachosoma ni kile ambacho nimeona mabosi wengi wanakitaka. Mabosi wengi wanataka wadada wenye hofu ya Mungu, wenye maadili chanya. Hivyo vitu mimi siwezi kuvifundisha vizuri kama nisipoenda darasani. Hizi kazi za ndani sasa hivi mabosi wanataka smart dada, professional dada. Huwezi kuwa smart dada au professional dada, dada ambaye ni so, anajimanage mwenyewe. Watu sasa hivi wanataka house manager, hawataki tu just house help, yani yule msaidizi wa ndani wa kawaida wa kizamani. Sasa hivi wanataka wasaidizi kweli, yule msaidizi ambaye Mungu alikuwa anamaanisha. Msaidizi ni mtu ambaye ana uwezo zaidi, ni mtu mwenye nguvu ambaye anasaidia mahali ambapo panahitaji msaada. Ndio mahitaji ya soko la sasa, na sisi tumejua hicho, na ndio maana hata mishahara hii tumeongeza, na sisi gharama zetu za huduma kwa sababu ya mafundisho tunayoyatoa ni ya level za juu kabisa, hata gharama zetu kidogo zimebadilika. Lakini kwa wale ambao wanajua thamani tunayoitoa, wanalipa wadada, wanalipa huduma zetu, hawana shida. Kwa nini? Kwa sababu hatuko hapa kutilisha tilisha huruma na nini na kujilizaliza na kunya. No, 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 no. Tuko hapa kusema you know what, watu wanahitaji watu ambao wana uwezo, watu wenye tija, watu wenye thamani, na hawa watu sisi tuko tayari kuwatengeneza, tuko tayari kurekebisha tabia zao, tuko tayari kuwatrain, tuko tayari kuwaongoza, tuko tayari kuwasimamia mwaka mzima. Ndio maana sisi mkataba wetu ni one year. Mtu anapolipa kwetu amemaliza, yani anaachana na stress za dada. One year yeye anakaa na kuobserve, anakuangalia dada kama unafanya mambo yake vizuri, ndio umefika unaanza kujilizaliza, tunakuondoa, tunampa mwingine mpaka apate mtu ambaye akifika nyumbani yeye anajisikia malkia, kama ni mwanaume anajisikia mfalme. Why? Kwa sababu dada anajijua, anajua wajibu wake, anajua majukumu yake, anajua kila kitu, amesimamia everything kiko vizuri, watu wanalipa. Kwa hiyo unataka tabia za hela, wadada, kuna huu mwongozo nimewawekea mbinu zote Zangu sio za maandishi, nimewawekea mbinu ambazo mimi nimeziishi na naendelea kuziishi. Kwa hiyo kwa wale ambao mtahitaji haya, tuwasiliane. Otherwise, kwa wale ambao mnahitaji huduma, tumieni namba za simu, msiandike kwenye DM wala kwenye comment. Tumia namba za simu kupata huduma zetu.